Nadhani itakuwa la mwisho. Una mpango wa kugombea ubunge 2025 pale Mbeya?
Kama mwanaharakati ambaye ni mwanasiasa, moja ya wajibu wangu ni kugombea, ila bado sijafanya maamuzi kama nitagombea, lakini kugombea isiwe surprise. Ni sasa na mtu kufikiri kwamba hivi unatarajia utakufa siku moja hivi, unaweza kumuuliza mtu hilo swali, kwa sababu kiumbe hai chochote lazima kife. Kwa hiyo mwanasiasa kuniuliza kugombea, nitagombea, na sio ubunge tu, hata nikigombea urais, mimi ukinipa hii nchi huwezi kukuta mambo ya ovyo namna hii. Hakuna mwekezaji atakuja kucheza na nchi yangu. Hutaua raia yangu kwa kuchezea. Mimi ukaua Mtanzania, you will pay the cost dearly, na utajua value ya kuheshimu Mtanzania. I'll get you wherever you are. Lakini hapo unaenda mbugani, watu wanauawa kama sungura. Nje za nchi Mtanzania anapigwa mabomu, anauawa, anapigwa risasi, anauawa. Balozi wa hilo taifa yuko hapa anaongea bla bla kwenye TV. Yaani nchi yako iguse raia wangu afu kwa unaongea bla bla, then you come to answer. Na nitataka nijue, na wale watu nitataka niwapate kwenye mahakama zangu. Yaani ndio maana ya zile nafasi. Yaani watu wengi wanafikiri labda zile nafasi ni ile misururu. Ile nafasi ni zaidi ya ile misururu. Ile nafasi about the future, it's about the country. Ndio maana ya dhamana kubwa watu wanaopewa. Kwa hiyo mtu asiniulize ubunge tu, hata nikitaka urais naweza. Kwa sababu nina sifa, I have all the obligation, I have all the qualification. Kinachohitajika ni kujua kwa nini unataka kuwa rais. Nini unachotaka kukifanya kwa nchi? Kwa sababu tumekuwa na rais amewahi kuulizwa kwa nini nchi yako ni maskini, akasema hata yeye hajui. Mimi najua kwa nini nchi yangu ni maskini. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo hapa ni watu kufikiri kwamba labda kuzungumza kitu fulani itakuwa tofauti. Sisemi nagombea, lakini nasema if need be nagombea, why not? Kwani sina sifa? Tunachotaka ni kila mtu kufanya kitu proud kwa nchi yako, ili ikifika tu wakati wa kufa usirushe sana mateke, mwambie God, I thank you for this life. I have done what I was supposed to done for my family, for my country, for my people. Let me go and have a rest. Lakini sasa unakuja kukuta kila mtu anaogopa, anazungusha zungusha maneno, watu wanashindwa kufanya maamuzi. Huu mkataba huu, iga hii, iga hii, peleka nchi yenye, mpelekee Kagame pale, kama unaweza ukapita na iga ya namna hii. Kwanza uliopeleka hiyo iga, sidhani kama atakuacha, lock up ikakuacha. Iga ya namna hii ulikuwa uwezi ukaiweka mbele ya mzee Karume au Nyerere. Mkataba wa ovyo namna hii uwezi ukauweka mbele yake afu ukatoka salama. Mkataba wa namna hii uwezi ukaupeleka kwenye nchi kama Botswana au South Africa ukabaki salama. Mkataba wa namna hii uwezi ukaupeleka Ghana,
Nchi ndogo kuliko
nchi, lakini kwa sababu ya ile patriotism ya watu walionao kwenye nchi. Tanzania tuko bize kubeti filamu za ngono na vitu vilivyoliki, picha za ngono zilizoliki. Bas, that's what we are there to bet. Simba na Yanga kubeti, picha za ngono mtandao, then it's over. We don't feel that we have any other obligation. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba kugombea kwa mimi ni sasa na mtu kumuuliza kiumbe hai utakufa. Ikifika wakati wa kugombea, wakati sahihi nitaangalia, je, nigombee na kwa nini nigombee na nigombee sehemu gani? Mi kikubwa sitapangiwa sehemu yoyote nitakayoamua kugombea nitagombea ambayo wapiga kura watapenda nifanye kazi. Lakini kikubwa niko Mbeya zaidi.
Uzima. Nani kuna yule mchungaji ambaye nadhani ulimsimamia mahakamani alitoka tokaje na nini ambacho kimeamriwa?
Yeah, nili.